Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo siku ya leo Juma Lokole amevizungumza, lakini moja kwa moja tumeona vinaelekea katika uhalisia, ni hili swala la Chief Godlove pamoja na msanii wake Pipi Jojo. Tumeweza kushuhudia tetesi za kwamba hao watu ni wapenzi, zimetrend sana mitandaoni, lakini bado ukweli haujagundulika. Juma Lokole alimpigia simu Chief Godlove na kumuuliza maswali kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinaendelea kutrendi mitandaoni kwamba yeye pamoja na huyu Pipi Jojo binti wa miaka 16 wana mahusiano ya kimapenzi. Na jibu ambalo Chief Godlove alimpatia Juma Lokole, alimwambia kwamba yeye binafsi mizimu yake hairuhusu kuwa na mpenzi, mpaka hapo itakapomruhusu basi atakuwepo na mpenzi. Sasa jibu la Chief Godlove namna ambavyo amelitoa moja kwa moja tukapata majibu kwamba kumbe Chief Godlove anaweza akawa na mahusiano ya kimapenzi na Pipi Jojo, lakini mizimu yake bado haijamruhusu, na endapo mizimu yake ikimruhusu basi yeye pamoja na Pipi Jojo huenda wakawa na mahusiano ya kimapenzi. Juma Lokole siku ya leo akaamua kuzungumzia hilo swala, akaamua kuonesha kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Chief Godlove huenda malengo yake kwa Pipi Jojo sio kwamba wawe wapenzi, lakini malengo yake yakawa ni mengine kabisa, kwa sababu tunafahamu pesa za Chief Godlove namna ambavyo anazitafuta, utafutaji wake umekuwa wa tofauti sana. Binafsi Chief Godlove tuliweza kushuhudia namna ambavyo anafanya kazi zake, video nyingi sana ambazo amekuwa akizizungumza, mara nyingi sana huwa anashirikisha mizimu yake. Anakuambia kwamba mababu zangu wameniambia nifanye hivi nitapata pesa, nimefanya, nimepata pesa. Sasa unaweza kuona pesa zake kwa asilimia kubwa sana zinatumia ushirikina. Sasa Juma Lokole akawa ameweza kulinganisha mambo hapa, akawa anadai kwamba lengo kubwa la Chief Godlove kumsaidia Pipi Jojo huenda ikawa ni amri ambayo ameambiwa na hao mababu zake, au ameagizwa kwamba anatakiwa kumsaidia binti mdogo ambaye anafanya kazi ya sanaa ya muziki. Ndipo Chief Godlove akatii, kwa sababu Juma anakuambia Chief Godlove hawezi kufanya kitu bila kuuliza mizimu yake. Sasa namna ambavyo ameamua kumsaidia huyu msanii Pipi Jojo, na mpaka sasa hivi tunaona Pipi Jojo ana trend mitandaoni na anafanya vizuri, ngoma yake imeenda mbali zaidi, ngoma ya Chakacha tumeweza kuona ile video. Chief Godlove anakuambia ametumia zaidi ya milioni 500 katika ile video kushuti tu, lakini pia pamoja na kuwalipa wale wote ambao wameshiriki katika hiyo video. Sasa unaweza kuona ni pesa nyingi sana ambazo Chief Godlove ameweza kuwekeza. Lakini Juma anakuambia hakuna kitu cha bure mjini. Lazima kuna uhakika kwamba Chief Godlove kuna kitu ambacho anakitegemea cha ziada kwa Pipi Jojo, na ndiyo maana ameamua kumsaidia kwa hali na mali, lakini pia ameamua kumlipia video yake ya zaidi ya milioni 500. Sio jambo la mchezo, lazima kuna kitu ambacho Chief Godlove anakitegemea kwa Pipi Jojo. Kitu cha kwanza kama sio kuwa mpenzi wake, basi ni aingie katika hayo masuala yake ya kishirikina, yani aingie katika hiyo mizimu ambayo yeye Chief Godlove anaiabudu. Chief Godlove anaabudu mizimu, lakini pia tunafahamu namna ambavyo mara nyingi anazungumza wazi, sio kaka ambaye anaficha mambo yake, bali yeye huwa anaweka wazi kabisa kwamba pesa zangu mizimu imeniambia nifanye hivi, mababu zangu wameniambia nifanye hivi, baadaye napata pesa. Sasa Juma Lokole namna ambavyo amezungumza kwamba Pipi Jojo anatakiwa kuwa makini sana na huu msaada ambao Chief Godlove anampatia, huenda mwishoni ikaja ikawa ni kilio kwake. Sasa hivi anafurahia maisha ya kitajiri, anafurahia kukaa katika jumba la kitajiri, lakini baadaye ikaja ikawa ni kilio kwa upande wake, kwa sababu namna ambavyo haya mambo ya kishirikina yanavyokuwa, ukihitajika kuingia inabidi tu uingie, na ukishaingia kutoka inakuwa ni ngumu sana. Usije ukaona watu wameweza kuingia wanashindwa kutoka, wengine wanatamani kutoka lakini inakuwa ni ngumu. Sasa Juma Lokole kitu ambacho amekizungumza hapa, akadai kwamba kama ni kweli Chief Godlove ameamua kumsaidia kwa nia njema kabisa Pipi Jojo, basi amsaidie kwa nia njema, lakini kama kuna lingine hapo, Pipi Jojo baadaye atakuja kujutia, atakuja kulia na atakuja kuona kwamba kwa nini nimetamani ustaa, kwa nini nimetamani kuishi maisha ya kifahari kwa Chief Godlove. Na hayo ndio mambo ambayo Juma Lokole siku leo ameamua kujadiliana, lakini pia ameamua kuonesha ni kwa namna gani bado anaendelea kumuonea huruma huyu Pipi Jojo, kwa sababu bado Lengo la Chief Godlove hatujalitambua. Ukiangalia utafutaji wake wa pesa kwa aina ya ushirikina, aina ya mizimu, aina ya nguvu za giza unaendelea kututisha zaidi, kuendelea kutupelekea sisi tushindwe kuelewa Chief Godlove ana malengo gani na Pipi Jojo ana malengo gani hapo baadaye Pipi Jojo atakapofanikiwa kuwa msanii mkubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.